Mara baada ya dirisha la usajili wa wachezaji mbalimbali barani Ulaya kuweza kufungwa siku ya tarehe 1 ya Jumatatu, hatimaye vimetoka ama imetoka orodha ya timu ambazo zimeweza kuingiza mpunga mrefu zaidi kutokana na hilo dirisha la usajili. Na hapa nimekuandalia tatu bora ya hizo timu ambazo zimeweza kuingiza mpunga mrefu zaidi kwa kuuza wachezaji wake mbalimbali katika vilabu tofauti tofauti huko barani Ulaya. Na klabu namba 1 ambayo inaongoza katika hilo ni klabu ya Bayer 4 Leverkusen ya pale katika nchi ya Ujerumani inayoshiriki katika ligi ya Bundesliga, ambao timu hii yenyewe imeweza kuingiza zaidi ya euro milioni 205 mara baada ya kuuza zaidi ya wachezaji wake watano ambao walikuwa wakifanya vizuri katika msimu ambao umeweza kupita. Imemuuza mchezaji Florian Wirtz katika klabu ya Liverpool kwa zaidi ya euro milioni 70, imemuuza Jeremy Frimpong pia, lakini pia imewauza kina Tah, imewauza kina Grimaldo pamoja na wachezaji wengine wengi kiasi kwamba ikaweza kugenerate kiasi hicho cha fedha cha euro milioni 205 kwa dirisha hili moja tu. Lakini pia ukiachana na Bayer 4 Leverkusen, pia klabu ambayo inafuatia ni klabu ya Chelsea ambayo pia na yenyewe imeweza kuuza na kuweza kuingiza zaidi ya euro milioni 150 katika dirisha hili na hivyo kuingia katika orodha hiyo ikiwa imeuza wachezaji wake wengi katika maeneo tofauti tofauti, wakiwepo wachezaji kama kina Noni Madueke ambaye ameelekea pale katika klabu ya Arsenal pamoja na wachezaji wengine wengi. Lakini ukiachana na klabu ya Chelsea, timu ambayo inashika nambari 3 naamini itakushangaza kulingana na kile ambacho imeweza kukifanya. Na klabu hiyo ni klabu ya Bournemouth ambayo inatoka katika jiji la London, ambapo klabu hiyo imeweza kuingiza kitita cha euro milioni 119 za Ulaya, ambapo klabu hiyo imeweza kuuza wachezaji wake mbalimbali ambao wameweza kukiwasha katika msimu uliopita na misimu ya nyuma, kisha msimu huu imeweza kuwauza wachezaji hao na kuweza kuwaingizia kiasi hicho cha fedha. Na wachezaji ambao wameweza kuuzwa ni kina Eberechi Eze ambaye ameenda Arsenal kwa zaidi ya euro milioni 60, lakini pia wachezaji kama kina Ouattara pia na wenyewe wameuzwa katika timu hiyo, lakini Dean Huijsen ambaye ameweza kujiunga na Real Madrid kutoka hapo Bournemouth pamoja na wachezaji wengine wengi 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 ambao pia wameweza kuuzwa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kuna baadhi ya vilabu barani Ulaya vinacho, ambacho ni kwamba vilabu hivyo mara nyingi vinakuwa vimejiestablish kwa ajili ya kuuza wachezaji. Na unapozungumzia vilabu hivyo vyenyewe mara nyingi vinakuwa ni vilabu ambavyo viko tayari kwenda kufanya scouting bora katika eneo ambalo halijulikani na kisha kuweza kuja na mchezaji ama wachezaji ambao watakuwa wao walionunua kwa bei ya chini, labda mfano walionunua kwa dola 100,000, kisha wao wakija kuwakuza wanakuja kuwakuza na kuwauza kwa dau la juu zaidi. Kwa mfano ukienda kwenye club kama Brighton pamoja na Bournemouth, ni vilabu ambavyo vinatumia sana data pamoja na mascout kwenda kuchukua wachezaji kwenye maeneo ambayo hayajulikani kisha vinakuja kuwakuza. Kwa mfano Brighton utaona wachezaji kama kina Caicedo, Mac Allister, lakini sasa hivi kuna Carlos Baleba, kuna Joao Pedro, kuna mchezaji huyu wa Chelsea mwingine ambaye ni Cucurella. Wote ni wachezaji ambao iliwatoa kusikojulikana, lakini mwisho wa siku ikaja kuwaleta kwenye ramani na mwisho wa siku ikaja kuwatengeneza wakawa wakubwa na klabu hiyo ikaweza kugenerate pesa nyingi. Kwa hiyo kuna vilabu ambavyo vimejiestablish kwa namna hiyo na vinaweza kujiendesha katika namna hiyo, lakini vingine ndo hivi ambavyo sasa vinategemea kununua tu wachezaji pamoja na kuzalisha kutoka.